Cairo, Your Excellency the Second Deputy President, mimi niko na mambo machache. Ya kwanza ni kukaribisha Mheshimiwa Yusuf ambaye mimi nimefanya kazi na yeye kwa bunge, tulikuwa kamati moja kabla ya kutolewa, na kwa watu wa Kamukunji mko na kiongozi mzuri ndani ya Yusuf. Ile kitu imefanya niseme ni kiongozi mzuri, kabla ya His Excellency Rigathi Gachagua kutolewa kwa kiti, tulikuwa na yeye kwa kamati. Niwaambie vile aliniambia. Nikamuuliza, siku ya kutoa Gachagua, wewe utamtoa kwa kiti? Akaniambia, haki ya Mungu, kama kura itapigwa mimi sitapiga, na kama kuna kusai natolewe mimi sitaweka kido. Kwanza kwa sababu ya kukataa kuimpeach Rigathi Gachagua, mimi nikaekea Yusuf tick. Sio ni mtu mzuri? Ya pili, yeye alifanya kazi na Kibaki, alifanya kazi na Uhuru, na sasa kuna shida akifanya kazi na Rigathi Gachagua? Iko shida? Amekosea mtu akifanya na Rigathi Gachagua? Nimalizie na kusema kwa uchaguzi ambao unakuja next year 2027, kama chama cha DCP tutaweka candidates sehemu zote za Kenya, na kwa Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, zile chama ziko na nia ya sisi kuweka candidates ambaye watabadilisha sura ya city zetu na constituencies, tutafanyishana na wao. Wiper, chama ambazo ziko na nia nzuri, lakini kusema tusiweke candidate constituency fulani, hiyo haitawezekana. Na ya muhimu zaidi, mahali tunakubaliana tuweke candidate moja ni kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Si hapo ni sawa? Wangapi wanasema Kasongo ni mpaka aende nyumbani? Harambee!